Ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji Korogwe kwa kushirikiana na taasisi isiyokuwa kiserikali ya AL Ataa Charitable Foundation inayodhaminiwa na Qatar Charity imeandaa zoezi la matibabu ya macho kwa wananchi wa Korogwe na nje ya mji wa Korogwe kupatiwa matibabu ya macho pamoja na kupatiwa miwani ya kusomea na kufanyiwa usafi wa mtoto wa jicho na matatizo mengine, na huduma hizo ni bila malipo. Kwa niaba ya mganga mkuu wa halmashauri ya mji Korogwe Dr. Heri Kiwale ambaye ni mganga mkuu wa hospitali ya Magunga amewataka wananchi wote waliopo ndani na nje ya wilaya ya Korogwe kutumia nafasi hiyo ili kupata matibabu.
Kwa majina naitwa Dr. Heri Lupiana Kilwale, mganga mfawizi wa hospitali ya halmashauri ya mji Korogwe Magunga. Tunatarajia kuwa na zoezi maalum kliniki ya macho kwa kushirikiana na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya AL Ataa kutoka Dar es Salaam, AL Ataa kutoka Dar es Salaam. Zoezi hili tunatarajia kulifanya kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 4 mwezi wa 6 katika hospitali yetu hii ya halmashauri ya mji Magunga, na zoezi hili tunatarajia kuwa halitakuwa na malipo, itakuwa ni zoezi la bure. Kama hospitali tumejiandaa vizuri kuhakikisha zoezi hili linakwenda vizuri kwa maeneo yote, kwa maana ya nguvu kazi pamoja na maeneo na vitendea kazi. Ninawakaribisha wananchi wote wa mji wa Korogwe. Hii yote ni katika kutia moyo au kuongeza hamasa katika hii yote ni katika kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kupambana na afya za wananchi katika taifa hili. Karibuni sana.
Mratibu wa zoezi hilo Dr. Grayson Shedafa amesema haya.
Kwa majina anaitwa Grayson Kibwana Shedafa, ni daktari wa binadamu katika kituo cha afya Majengo. Ninaratibu hili zoezi la utoaji huduma za kupima macho, kutoa miwani, kusafisha mtoto wa jicho na pia katika kuwapa huduma ya chakula wale ambao watahitajika kulazwa hospitalini kwa siku moja. Kwa hiyo na zoezi lote hili ni bila malipo. Hii katika kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais, tunafanya matendo ya huruma katika njia mbalimbali, kuunganisha wadau na serikali ama sisi wenyewe kuwa sehemu ya kufanya hayo matendo ya huruma. Kwa hiyo nawakaribisha wote kujiandikisha katika namba zitakazotajwa ili waweze kupata hizo huduma mapema. Tutaanza zoezi hili kuanzia tarehe 1 siku ya Alhamisi hadi siku ya Jumapili. Kwa hiyo kutakuwa na namba ambazo zitatajwa, mtazisikia, na hizo namba utampigia tu simu, atakuandikisha na atakwambia siku yako.
Frenki Valimba na Jacqueline Mzirai ni waandikishaji wa zoezi hilo.
Kwa majina anaitwa Frank Cletus Valimba, ni mtumishi wa Magunga Hospitali. Nipo kwa ajili ya kutoa huduma ya uandikishaji kwa wale wote wanaohitaji kupata huduma katika zoezi la huduma ya macho. Napatikana Magunga OPD, chumba namba 9. Kwa hiyo tunawakaribisha wakazi wa halmashauri ya mji Korogwe na wale wote waliopo nje ya halmashauri ya Korogwe. Zoezi letu linaanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka tarehe 4. Kwa hiyo nawakaribisha kwa ajili ya usajili ili muweze kupata huduma hii ya macho. Kwa namba napatikana namba zifuatazo: 0766 021 945.
Ni muuguzi kituo cha afya Majengo. Nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha wananchi wa Korogwe katika zoezi la uandikishaji wa watu wenye shida ya macho ambapo watafanyiwa matibabu hayo bure kuanzia tarehe 2 mwezi wa 6 katika hospitali ya mji Magunga. Tunawakaribisha sana, karibuni sana tupate huduma kwa yeyote mwenye shida ya macho bure, hakuna gharama zozote. Tunawapenda sana, tunawakaribisha sana, karibuni tuwahudumie.
Zoezi hilo limekuwa ni endelevu kwani huwa linafanyika mara kwa mara.